Yourself, yourself.
Yo ni aje ni VP, welcome to Clouds E powered by Coca-Cola after a very nice weekend. Tunakutana hapa kwa ajili ya mastories makali ya burudani, Morpheus Genius kwenye hii hapa Bide.
Woke up this morning. You got yourself, yourself, yourself.
I sit in the house and the king himself.
Okay, perfect combo ni perfect collaboration kutoka kwa Joh Makini na Chidinma, kazi ambayo video yake inafanya poa kwenye rotation toka ilipoachiwa mwishoni mwa wiki. We got the boy himself Joe kwa Clouds hii leo akizungumzia feedback ya mkono huu mpya kwenye rotation.
Mapokezi ya ngoma so far ni makubwa sana na inatia moyo sana kwa kweli. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, comments za watu, watu wamedata. Unajua unapotoa kitu alafu unaona yani watu wamedata na wamekubali, yani unajua niko vizuri sana na sijawaangusha watu wangu na nimeongeza fan base, nimeongeza watu wengine tena kwenye muziki ambao ninaofanya kupitia wimbo huu ambao nime release wa Perfect Combo.
Hii ni ngoma pia ambayo ina mdundo fulani wa tofauti kwa hip hop hapa Bongo, na hapa Joe ananyosha info kuhusiana na production ya hii kazi.
Mchezo wa mapenzi tuna talanta, swadakta manyota wa danta, perfect combo na sokarata. Na kama ni production hii ngoma nilifanya Nairobi na producer ni RK Kamanzi, na nilifanya kipindi nilipokuwa Nairobi kwenye Coke Studio Africa. Yeah. Mi utaratibu wangu kutoa ngoma ni nyakati tu, na wala siachii ngoma au sijizuii kuachia ngoma labda kwa sababu watu wengi labda katika huo msimu wametoa ngoma. Mimi muda wangu unapofika huwa sina kitu ambacho kinanizuia, huwa na release tu ngoma. Na ukiangalia toka nimerelease ngoma ya mwisho Don't Bother mwaka jana, nafikiri unaweza kuona ni miezi karibia 7-8. Ni wasanii wachache sana hapa Bongo wanakaa kipindi hicho bila kuachia ngoma, yani watoe wimbo ambao unaishi katika muda wote huo.
Pembeni ya ngoma tukabongana Joe kidogo pia kuhusiana na kupoa kwa Nyeusi the brand.
Kwa muda mrefu, kwa muda fulani hapa katikati tumekuwa hatufanyi kabisa nani, tulisimamisha biashara kwanza kwa sababu kwanza kulikuwa na wimbi kubwa la watu ambao wanatapeliwa mitandaoni kupitia brand yetu na watu wakawa wanadhani labda ni sisi. Kwa hiyo tukaamua kusimamisha kwa muda, lakini kingine ni kwamba tupo katika kutafuta quality kubwa zaidi. Kwa hiyo mzigo utakaotoka tena wa brand za Weusi sasa hivi utakuwa tofauti na wa nyuma. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya kufanya kitu kingine kikubwa zaidi ya kilichokuwa tunakifanya. Hatutaki tena kutoa t-shirt tu zinakuwa tu za kawaida, lakini tunataka ziwe katika material ambayo yanaendana na wakati pia.
Okay, next up kwenye Clouds E inahusiana na Moni Central Zone, na huyo anakuwa ni artist ambaye amejiweka sawa kuiboost heshima ya Dom kwa upande wa sanaa, na hii ni kupitia ngoma yake mpya ya Sembe Dona.
Lete penzi hizo pigo, kwamba vijisenti huna mwiko, unataka kwenda shopping.
Huyu jamaa anaendesha game yake chini ya Tongwe Records na umemsikia akisimama poa kwenye chorus ya ngoma ya Baba la Baba Adam Mchomvu.
Twende kitaa, ghetto superstar. Kwenye maisha sina one way, unipati kwenye highway.
Na leo we got the boy kwenye Clouds E akizungumzia kuhusiana na video yake mpya kabisa inayofanya vizuri kwa sasa ya Sembe Dona.
Kwanza hii ni video yangu ya kwanza kama solo artist. Sawa? Na kitu ambacho tofauti wake mimi mkubwa naweza kuzungumzia video kwanza the locations tumefanya Dodoma nyumbani, sawa? Alafu pia video queen anatoka Dodoma, anaitwa official leader au Rosie au sio? Director Nicholas pia ni anatoka Dodoma. Umeelewa? Tumekuwa naye Dodoma, tumesoma naye shule ya msingi moja, umeelewa? Na pia mimi mwenyewe natoka Dodoma, artist Moni Central Zone natoka Dodoma. Kwa hiyo nafikiri hichi ni kitu tofauti kubwa sana kwenye video zote ambazo zimetoka sasa hivi Tanzania na East Africa, kwamba watu wengi wamekuwa wanajaribu kwenda location ambazo ni za sio za kwao, sio location za sio sehemu wanaotokea. Unakuta wasanii wengi wanawakilisha mikoa yao, lakini hawawezi kufanya vitu kwenye mikoa yao. Kwa hiyo utofauti mkubwa ambao nimeuleta na ambao unauona kwenye kazi hii, nimefanyika Dodoma kila kitu, kuanzia wardrobe, location, video queen, director mpaka msanii mwenyewe.
Okay, next up kwenye Clouds E tunaizungumza dance kidogo na kwenye kumbukumbu zako, bila shaka Afrika Bambaataa sio jina jipya. Show fulani ile ambayo ilikuwa inaruka kupitia Clouds FM enzi za marehemu Amina Chifupa, Agape Msumari na Sofia Kesi, na sasa Inarudi tena kupitia Choice FM, lakini mchakato huo utaambatana na kumtafuta Bamba Star, mtangazaji mpya wa kipindi. Clouds E imewatafuta wadau wa muziki wa dance Twanga Pepeta na kubonga nao kuhusiana na ujio huu mpya wa Afrika Bambaataa, na huyu hapa Ali Choki ambaye anatukumbushia enzi hizo za Bambaataa ilikuwaje.
Mpenzi wa mziki wetu wa dance kwamba siku hiyo vile vile tutatafuta anaitwa mtangazaji mpya wa kipindi cha Bambaataa ambacho ataitwa Bamba Star, yani yeye atakuwa ni star wa kile kipindi cha Bambaataa. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni bahati yako ukija pale kwa yale mashindano na nini, na vile vile inatakiwa kwa upande fulani utambue zaidi mziki wetu wa dance kwamba uko namna gani, na ukitoa historia ya Ali Choki basi wewe ujue historia ya Ali Choki imeenda vipi kule alipoanzia mpaka mwisho. Ukitoa historia ya Bichuka ujue kabisa Bichuka alianza wapi mpaka. Kwa hiyo ina maana kwamba usibahatishe bahatishe tu, na inatakiwa ukae na watangazaji ambao wamebobea katika tasnia hiyo ya utangazaji ili uweze kujua mambo mengi zaidi ya mziki wa dansi. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba siku hiyo vile vile ataibuka pale Bamba Star, yani mtangazaji star mpya kabisa wa kipindi cha Bambaataa.
Basi fresh sana. Pia Luiza Mbutu naye alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na ujio mpya wa Afrika Bambaataa.
Kiukweli mimi kama Luiza Mbutu, kiukweli inanikumbusha mbali sana kurudi tena Afrika Bambaataa. Na hii ndio ilikuwa kila siku tunaililia, tulikuwa tunasema jamani, kwani haiwezekani ikarudi? Kiukweli kabisa katika historia ya muziki wa dansi nchini Tanzania, huwezi kuzungumzia muziki wa dansi kama hauto kizungumzia kile kipindi cha Afrika Bambaataa. Wakati ule nakumbuka kina nani, Suna Mkananda, kina Chesco mzee wa matunda, tusikia dunia yani kila mtu ilikuwa ikifika mida hiyo ni lazima akae anasikiliza Afrika Bambaataa.
Mchakato huo wa kumtafuta Bamba Star utafanyika siku ya tarehe 22 pale Leaders Club kuanzia saa 4 asubuhi, na tarehe 23 pia usahili utafanyika pale CDS Park TCC Club, na mshindi atatangazwa pale kwenye tamasha kubwa kabisa la Tanzania Band Festival tarehe 30 Jumamosi pale Leaders Club, na zitakuwepo bendi zaidi ya 10 kutumbuiza. Hii ni siku ya jana tu pale ukumbi wa CCC Upanga kulikuwa na bonge moja la show la kuzindua album ya Ipo Siku ya msanii Good Luck. Na moja kati ya matukio yaliyokuwa ni kivutio kikubwa kabisa ni pale mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipoonyesha uwezo wake wa kuimba kidogo jukwaani, na Clouds E tunakupa nafasi ya kuona kidogo tu kwa hapa hali ilivyokuwa kwenye hii hapa. Okay, hiyo ilikuwa ni kidogo tu kutoka kwa Mheshimiwa Makonda, lakini pia kwa sehemu tu upate kionjo cha pale Good Luck pokuwa anatumbuiza jukwaani. Well, that's all kwenye Clouds E leo. Asante kwa kutazama show. Popote pale ulipo, kunywa Coca-Cola na uonje msisimko wa ukweli kuboost vibe ya ile shughuli ambayo ulikuwa unaifanya. Until tomorrow, call me Morpheus Genius. I'm out of here.
Woke up this morning, you got yourself, yourself, yourself.